Habari yako dada?
Poa sana.
Naitwa Ndasha. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Mariam.
Mariamu. Wewe ni Mkristo?
Ndio.
Asante. Mungu akubariki. Swali yako Mariamu.
Swali yangu ni ya kwamba kuhusu Utatu Mtakatifu, pia mimi huwa naamini kwa sababu kuna wakati mwanamke Msamaria alikuwa akienda kwa kisima na alipokutana na Yesu, Yesu akamwambia watakao muabudu Mungu watamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Ndio.
Kwa hivyo kumaanisha mtu anaposema ya kwamba kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu anakuwa sahihi kwa kumwabudu Mungu.
Kwani utatu ni kusema Baba, Mwana, Roho? Hiyo ndio utatu.
Kwa sababu tunapoingia katika maandiko,
Kabla hujaenda kwa maandiko, ili tuelewane tukiingia kwa maandiko. Utatu unajua maana yake?
Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho.
Kwa hivyo utatu ni kusema Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Huo ndio utatu. Na kusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ndiye Mungu mmoja. Si ndio?
Ndio.
Sasa nitolee kwa maandiko hiyo. Sasa hiyo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho nitolee kwa Biblia. Maiki uko naye hapo.
Sijui ni kitabu gani, lakini kuna mahali kumeandikwa Baba na Mwana ni mwili ni mmoja. Unapomuona Mwana umeona Baba. Na katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2, Biblia inatuambia kwamba Mungu hawezi akafanya kitu bila mwana, sababu kuliumbwa mbingu na nchi na Roho Mtakatifu akatulia juu ya maji, kumaanisha ya kwamba Mungu hawezi fanya jambo pasipo Roho Mtakatifu.
Hebu kwanza tuende pole pole. Sasa unasema kwa Biblia hiyo maneno unasema hakuna. Nataka kujua hakuna, mpe asome. Upate mambo maneno yako na Biblia ni vitu mbili tofauti. 1:2 Mwanzo. Hizo ni hadithi walikuhadithia kwa kanisa wakakunanganya.
Inasema hivi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa maji.
Inasemaje? Aha. Ndio. Aha. Mungu Roho imesema
Imesema Roho wa Mungu,
mpe rudie, sikiliza vizuri.
Roho ya Mungu, Roho ya Mungu na Mwana na Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu.
Na nani? Na nani? We Mungu Roho. Mpe maiki. Imesema Mungu Roho.
haijasema Mungu Roho.
Na nilikuulizaje?
Lakini mtu anaposema kwa Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, bado ni kitu moja tu.
Mimi nakuuliza andiko moja, Mungu Roho ulitoa wapi? Nani alikwambia usemage Mungu Roho? Ulitoa wapi hiyo?
Aya, kuna tofauti kati ya kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu na Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Si ndio? Yesu hajasema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Yesu amesema Baba, Mwana na Roho. Kwa hivyo Yesu katika Baba, Mwana na Roho anajua hapo Mungu ni nani. Nimuulize. Niulize Yesu Mungu ni nani hapo? Mpe huyo 6:27 Yohana. Yesu hajawahi kusema Mungu ni Baba, Mwana, Roho. Yesu hajawahi sema hivyo.
6:27.
Yohana
Kitabu cha Yohana inasema hivi.
inasemaje?
6:27.
Yohana.
Nimefika mwalimu, inasema msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba.
Twende. Aha. Ndio. Huyo ndiye aliyetiwa muhuri na yani
Na Baba, yaani Mungu.
Mpe. Yesu amesema Mungu ni nani?
Mungu Baba.
Yesu anasema Mungu ni,
Mungu ni Baba
na wewe unasema Mungu ni Baba, Mwana
na Roho Mtakatifu
na Yesu anasema Mungu ni Kati ya wewe na Yesu nani muongo?
Baba. Kwa sababu wote ni mmoja tu bado.
Kwa hivyo Baba, Mwana na Roho ni mmoja.
Bado ni mmoja.
Mpe huyo. Nisaidie 20:17 Yohana.
20:17.
Yohana Injili.
Inasema hivi.
Inasemaje?
20:17 kitabu ni cha Yohana.
Ehe.
Inasema hivi, Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Ndio. Ehe. Ehe.
Lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie, Ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Ukawaambieje? Naye Ehe. Naye Mpe. Yesu alikuwa anaenda wapi?
Alikuwa anaenda kwa Baba ambaye ni baba yake
Ambaye ni baba yake na baba ye na Mungu wake na Mungu we.
na baba yetu na Mungu wetu,
Kwa hivyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu, na Yesu ni nani kwa huyo Mungu?
ndio Mungu wetu.
Ni Mungu mwenzake ama ni mwana wake?
Yesu ndiye Mungu.
Yesu ndiye Mungu na anasema anaenda kwa Mungu wake. Eh?
Ndio.
Kwa hivyo anaenda kwake mwenyewe. Hebu mpe huyo 27:46 Yohana.
27.
Unaona wamekudanganya huko kwa kanisa. Hama. Si unaona ule mwingine alihama? Hata wewe enda ufunge virago. Ukiendelea kwenda hapo watakupoteza. Ehe.
27:47.
Ndio.
Kitabu ni cha Mathayo 46 inasema hivi, na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi Eloi lama sabakithani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
46. Ehe. Ndio. Akisemaje? Ehe. Maliza. Eh. Eh. Mpe maiki. Nani alikuwa kwa msalaba?
Alikuwa ni Yesu.
Alikuwa anaita nani?
Alikuwa anaita baba yake, lakini katika mwili, katika roho alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Kwa hivyo alikuwa anajiita.
Yesu ni Mungu, maana kuna
Nimekuuliza, alikuwa anajiita ama alikuwa na Mungu wake? Kwa hivyo hiyo roho ndio baba yake.
roho. Sasa roho ilikuwa inaita Mungu.
Andiko ni maneno yako ama ni Biblia?
Ni Biblia, kwa sababu
Aya, andiko inasema hivyo.
Mwanzo inasema ya kwamba dunia ilipokuwa ukiwa, Roho wa Mungu akatulia juu ya nchi.
Sijakuuliza hivyo mimi. Nimekuuliza nipe andiko. Huyu alikuwa analia hapo, ni roho yake ilikuwa ndani yake. Toa.
Alipokuwa msalabani alisema Elohi Elohi, mbona umeniacha? Babangu babangu, mbona umeniacha?
Kwa hivyo Yesu hana baba yake.
Maana yake alipokuwa anakata roho alikuwa ameondoka ndani ya mwili. Kwa hivyo huu mwili ndio ulikuwa unapiga, mbona umeniacha?
Na saa hii ako wapi Yesu?
Ako mbinguni.
Ako na baba yake.
Yesu ndiye Mungu.
Nakuuliza swali. Yesu yuko wapi saa hii?
Ako mbinguni.
Ana baba yake? Huko.
Yesu hana baba.
Haya, mpe huyo. Nisaidie 7:57 Matendo ya Mitume.
7:57 inasema hivi.
Ehe. Inasemaje?
7:57 kitabu cha Matendo ya Mitume.
Eh.
Imefika mwalimu, inasema hivi.
Inasemaje?
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja, wakamtoa nje ya mji, wakampiga kwa mawe.
Ndio. Ehe. Ndio. Safi. Ehe.
Nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli, wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema,
Ndio. Maliza. Ehe. Sasa sikiliza vizuri. Stefano sasa, si wewe. Stefano akaomba akisemaje?
Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Ehe. Maliza.
Akapiga magoti, akalia kwa sauti kuu, Bwana, usiwahesabie dhambi hii.
Ehe. Ndio. Ehe. Twende.
Ikiisha kusema hayo, akalala.
Ehe. Maliza.
Na Sauli alikuwa akiona.
Bana, iko 56. Hebu anzia 56.
56 inasema hivi, akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka
Inasemaje? Eh. Eh. Stefano aliona mbingu zimefunuka
na mwana wa Adamu.
Mpe maiki. Huyo mwana wa Adamu nani?
Mwana wa Adamu ni roho wa Mungu.
Si Yesu.
Mwana wa Adamu ni roho wa Mungu.
Si.
Alafu niko na swali.
Kwa hivyo mwana kidogo tu polepole kabla hujauliza. Kwa hivyo mwana wa Adam si Yesu.
Mwana wa Yesu mwenyewe ndiyo Mungu, Roho Mtakatifu wa Yesu. Kwa hivyo unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako, unakaa kama vile Yesu anataka.
Nimekuuliza swali tu, mwana wa Adam ni nani?
Mwana wa Adam ni roho ya Yesu ikiwa ndani ya mwili.
Haya, mpe sasa. Aendelea.
Inasema hivi, na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Eh. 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 Wa nani? Mpe maiki. Huyu amekaa upande wa kuume ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Ni mwana wa Mungu ambaye ni nani?
Yesu mwenyewe ndio Mungu.
Ninauliza swali. Huyu amekaa upande wa kuume ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Amekaa mkono wa kuume wa nani?
Wa Mungu.
Huyo Mungu ni nani?
Kuna mahali Biblia inasema Mungu akamwambia Daudi, ukae mkono wangu wa kuume.
Hakuambia Daudi.
Alimwambia ukae mkono wangu wa kuume.
Kwa hivyo ni Daudi amekaa.
Ni roho ya Mungu ikiwa ndani ya mwili.
Aya, hiyo roho ya Mungu ikiwa ndani ya mwili ni nani huyo?
Ni mwana wa Mungu
Huyo mwana wa Mungu ni nani?
ambaye roho ako ndani ya mwili wake.
Anaitwaje?
Anaitwa Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye mwana wa Mungu.
Ndio mwana wa Mungu. Kabisa ni ukweli.
Hiyo
Haya, kuna mahali penye kunasema Yohana Mwanzo inasema ya kwamba tazama yuaja na mawingu na kila jicho litamuona. Na hapo hapa anasema Mungu Mwenyezi.
Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi si Yesu. Mbona nikuonyeshe. Hebu nisaidie 22:69 Luka.
22
22:69.
69 inasema hivi.
Inasemaje?
69 22 ni kitabu cha Yohana, cha Luka
Alafu sasa amesema mwana wa Mungu ni roho. Si amesema hivyo?
kabisa.
Tusisahau hiyo.
Naam. Haya, 69 inasema hivi mwalimu, lakini tangu saa inasema hivi, lakini tangu saa mwana wa Adamu atakuwa ameketi upande wa kuume wa Mungu Mwenyezi.
Ndio. Ndio. Mpe maiki kwanza. Mwana wa Adamu atakuwa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Mwenyezi. Sawa eh? Huyu Mungu Mwenyezi ni nani? Ni Baba.
Ni Baba, ndio ule Yesu mwenye alikuwa ndani ya mwili, alipoondoka ndani ya mwili, huu mwili ukasema roho.
Na huyu mwana wa Adamu ni Roho
Hii ni roho ilikuwa ndani ya mwili.
Mungu.
Ni mwana wa Mungu.
Haya, mpe sasa. Hapo ndio nilikuwa nataka uje. 3:16 Mathayo. Tumalizie hapo, alafu huyu dada sijui tutatafuta yeye tufundishe yeye na njia gani.
Inasema hivi,
Ama ukuje kesho na ukuje na watu wa kanisa. Usikuje peke yako. Mpe maiki. Nani huyo anabatizwa?
Yesu.
Aendelea.
mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu
Ndio. Zikamfunukia.
zikamfunukia, akamuona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake.
Akishuka. Ndio. Safi.
Na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Kisemaje? Mpe maiki. Huyo alitoa sauti ni nani?
Ni Roho Mtakatifu.
Na huyo mwana Mungu ni nani?
Mwana wa Mungu bado ndio roho.
Ni kibarua, ni mtihani. Unaenda kanisa wapi wewe? Hapa hapa Githurai.
Hapa tu Githurai.
Utakuja kesho?
Hapa.
Hapa hapa tu. Utakuja? Ukuje mapema, si ndio? Maana naona uko na katoto
Nauliza kuja saa ngapi?
kuanzia saa 9. Sawa eh? Amekubali?
Amekubali.
Basi dada kuja kesho saa 9, peleka katoto kakalale na kakule, alafu kuje kesho. Haya, wacha tuombe tumalizie hapo. Baba wetu na Mungu wetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya mkutano huu ambao umefanyika hapa na unaendelea. Tunakushukuru kwa sababu ya hali nzuri ya hewa ambayo imeweza kuwa imetulia, watu wamesikiliza neno lako. Hili neno ambalo linatoka litazaa matunda, ambaye matunda haya Bwana yatakuwa yameleta sifa na shukrani kwako. Wabariki watumishi wote ambao wametumika kwa ajili ya kufanya mkutano huu uendelee kufanikiwa. Waliotoa pesa zao, waliotoa muda wao, wabariki na usiwapungukie. Tunapoachana kila mmoja kuelekea kwake, tangulia kila mmoja. Walinde watakaoenda barabarani, watunze, waondolee mikosi na ajali. Usiku wa giza tulinde na ututunze mpaka mwisho. Tukutane hapa tena tuendelee kujifundisha neno lako. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amina.
Amina. Mungu awabariki, muwe na usiku mwema.